Wewe nini? Vipi?
Mimi sitaki kuongea chochote. Naomba niingie tu ndani.
Bila shaka umeshapata majibu yale yote yananitokea mimi. Jaba wewe.
Jamani, mbona mlikuwa ndani mnatafuta tafuta, sijui mlikuwa mnatafuta nini?
Mwenzangu, tulikuwa tunatafuta mzigo alioweka kaka, maana sisi tumekaa tu hatujui zigo mtu kaliwekea wapi. Sasa ndo tunaenda tu kwenye chumba kabla tujafika, wewe ndo umetuita.
Yaani unaposema ni kweli kabisa, kwa sababu humu ndani tayari kusakuwa hakueleweki, na lengo ya kuangalia humu ndani ili tuweze kujua mzigo leko humu ndani, mzigo ya nini? Sio mzigo ya nyanya, mzigo ya viazi, hapana. Ili kuweza kujua ni mzigo ya namna aina gani. Mnaweza kuishi na mzigo, kumbe mzigo ya tofauti. Kilichokuwepo ndio tukabidi ile tuangalie. Ila mimi niseme kitu kimoja, kuwapa ushauri nyinyi familia yangu, ili tuweze kuwa mambo mzuri, isiwe mfulugano. Tutafuteni Kalumansila. Hiyo Kalumansila ndio itaweza kutibu hii mausausa. Ile muganga ndio hiyo Kalumansila iweze kutibu mausausa, bila hivyo kutakuwa na balaa.
Mjomba, huyo mganga unamzungumzia wewe, sisi tumeshakwenda na dawa za kufanya katupa, tumefanya, lakini ndo anasema kazi hapa ngumu, sio nyepesi.
Yeah.
Hata hivyo kaka, tunamsubiri yeye tu huyo mganga aje, kama kuna vitu vya kutoa humu ndani atoe.
Basi itakuwa musuli. Yeah.
Afadhali mganga huyo. Karibu,
Asante sana,
karibu sana mganga wangu, hapa ndo nyumbani kwetu.
asante sana. Hapa ni pazito sana na nyumba yenu ni nyepesi mno. Nataka kujua hapa mnaishi nyie tu au
Tuko sisi tu, ukimuunganisha na kakaangu ambao unamfahamu.
hapa mnaishi wengi? Mama, mwanao kafanya hapa kama jahannam, wafu kibao. Je, mna moyo wa uvumilivu?
Ndiyo mganga.
Sawa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kaka.
Harakati vipi shemu wa jambo?
Namshukuru Mungu. Yupo ndani humo.
Da, ndugu yangu hapa mimi sio mkaaji sana. Sema nimekuja kukuaga. Naweza nikasafiri siku hizi mbili tatu hizi. Nikielekea Motown kule, si unajua? Maana hapa mtaani kuna yaani siku hizi mbili hizi. Mambo tukatokea yale ajabu ajabu, mazinzo kibao. Yaani eleweki eleweki, kwa hiyo nimepata kamchongo huko. Ndio piga piga kazi kidogo tupate riziki, si unajua?
Kweli ndugu yangu bwana. Maana hapa kati sio masiara.
Da, ni sitaki kukumbuka kabisa.
Tumepitia hustling nyingi hapa.
Tumwachie Mungu tu kwa kweli maana.
Mara huku mara huku, lakini mwisho wa siku yote yameisha.
Ndio hivyo.
Mambo yataendelea, yatakuwa vizuri tu kwetu. Ila mimi mwenyewe nipo naelekea kusafiri kwa sababu chuma ishapona. Na wiki hapa napakia, naingia zangu Kongo, naenda kula miezi kama mitatu hivi.
Kwa ni safari zetu zimeambatana yani. Kweli kabisa. Kwa hiyo kurudi lini tena hapo?
Ah, si unajua unaweza ukasema mitatu afu ukashangaa umekula wanne. Najua tena njiani jam jam nini, mazingira mengi.
Da, ni kweli ndugu yangu. Mwanangu utafanyaje sasa? Unajua tena na maisha yenyewe ndo haya, lazima tunanilio tuasu tutafute tafute kidogo, tuzunguke zunguke mitaa mitaa huko.
Kweli baba.
Shem, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima upo?
Ah, nipo. Hamna shemu, nipo.
Mmangu, mimi natoka nda sokoni.
Namna. Ah, sawa basi. Mimi nipo hapa na rafiki yangu hapa. Pacha yangu bwana.
Sasa shemu.
Eh.
Ah, mimi nitasafiri, si unajua?
Sawa.
Eh, hapa yenyewe nimekuja kuagaaga tu na ndugu yangu eh. Eh, ni haya bwana shemu, asante. Haya bwana. Sasa ndugu yangu.
Una haraka sana.
Hamna, yaani nimekuja kukuaga ndo nipo ndugu yangu, lazima nipige pige naye story kidogo nini.
Jamani, kazi yangu nishaimaliza. Ule mzigo uliokuwa ndani tayari nishautoa.
Nasemaje? Nauliza vipi? Mzigo wangu nani ndani katoa? Mzigo wangu nani ndani katoa?
Wewe kelele! Tupige kelele hapa, mzigo mzigo mzigo, unamuuliza nani mzigo wako?
Eh? Nataka maiti yangu. Niliweka maiti yangu ndani, naitaka maiti yangu. Jamani nataka maiti yangu. Munige.
Kia wewe. Tumekuchoka. Tumechoka unaotufanyia. Uchawi wako na ubaya wako umezidi. Mama, use muda kumkalia kimya huyu.
Ah.
Yaani hatukutekei tena.
Yaani mmeota mapembe? Mumeota mapembe? Hadi wewe unanipanisha mimi kibesi. Wewe mtoto mdogo tu, ubwabwa wa shingo huje kutoka wewe. Nimekuachia nyonyo nyonye kwa mama. Eh? Nimekuachia ziwa mimi wewe. Sasa nasemaje? Nataka tuonyeshane undava. Tuonyeshane undava, tuonyeshane ukenge kwamba nani mkubwa, jinsi wakubwa. Eh? Tuonyeshane sasa.
Kijana, usijaribu kufanya chochote, na ukijaribu kufanya chochote utakuja kupotea kijana.
Unasemaje? Ha! Wewe unitisha mimi? Yaani wewe una miguu yako hiyo mekundu na ina hiyo minyoya ya kuku, hiyo huyo siku hiyo, huyo kuyo tu wewe. Au nitishi hata wewe vile vile ni kijana. Eh? Ila ndimu tu hizo zinakuzoesha. Nasemaje? Tuonyeshane ukenge. Oh, oh, oh.
Kijana, naomba umwambie mama yako na dada yako ukweli, kitu gani umefanya.
Jamani, mama nisamehe sana. Yale yote yaliyotokea mimi nimesababisha.
Kwa wanangu, mimi kila nikija hapa mzani wenu unadanganya ujue.
Sio kweli. Wapo unasema ukweli, udanganyi.
Ah.
Mzani wewe unasema sawa.
Sawa, pima basi. Wanangu siku 13, siku 14 hivi.
Hii kilo 10 kama vile unaiona yani.
Ah, poa, poa, shusha. Eh? Kwa hapo shilingi ngapi?
Kama mara 200.
2000.
Eh.
Ongezea basi hata 200.
Ah, sio kweli.
Poa. Poa.
Ngoja tu nikufunge funge maana
Na zilivyokuwa chafu sasa.
Ndinatoa eh?
Fanya tu kazioshe.
Mwenzangu, tatizo shoga yangu yule sasa hivi Shakila hajafungua saluni, basi napata tabu. Ana angekuwa kafungua saluni, mbona ningeshaenda kuosha.
Mpigie ujue ana tatizo gani.
Nampigia mwenzangu, kimpigia nafungua kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, basi shida tu.
Dada zake jaba.
Karibu.
Mbona
Shida zake kinajaba. Ah, asante. Habari za hapa?
hapa kwema.
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba.
Vipi leo mbona na michupa?
Ah, nilipitia hapo, nimepima pima hapo, ila hizi nimeokota okota njiani.
Wewe tena uone machupa uache wakati ndo hela.
Ah, ndo maisha yetu bwana.
Wewe.
Eh, vipi hapo jikoni tena?
Hapa leo kalala paka bila bila.
Ah, bwana hapa na shilingi 2000 hiki.
Afadhali mwenzangu. Hii yenyewe inatosha kaka, hapa tunakula vizuri maana wote tulikuwa tuna ubao. Umetuokoa.
Tafanyaje? Na njaa inaniuma.
Nenda bwana, mwambie pale mama Aisha akujazie minyanya chungu mibamie mingi mingi.
Nisikilizeni rafiki zangu, ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Maana maisha yanapokuwa magumu, akili yako itakuwa bize kutafuta ili upate.
Ni kweli, ila kazi ngumu ukiipata kazi, maana hakuna kazi nyepesi kwenye utafutaji. Jamani, tujishughulisheni maana.
Maana umeniita hapa nakusikiliza.
Nakuita ndugu yangu. Jambo ambalo nimekuitia hapa ni kuhusu ya maisha yangu. Kiukweli life langu silielewi, limekuwa halisomeki yani.
Tatizo lako ndugu yangu kitu kimoja, upendi kujichanganya na mimi, upendi kushirikiana na mimi, na ndio maana kuna mazingira mengine ambayo natakiwa nikupe michongo, wewe hutaki kuyafanya. Unaonekana kabisa wewe umeridhika na kazi unayoifanya, sijui kubeba zege ufanye, unaonekana wewe umeridhika kabisa.
Sasa ndugu yangu, mimi naridhikaje? Maisha yangu yenyewe sielewi, nyumbani tegemezi mimi, kula yangu sielewi, lala yangu shida, pangu pakavu tutia mchuzi yani. Sielewi.
Ndio wanaume, lakini sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Usione ndugu yangu mimi napendeza, usije ukajua mimi na shine ukachukulia labda kitu poa poa. Hapana, sijui umenielewa vizuri. Kuna michongo tunafanya, lakini pia kuna upande wa pili lazima tupite shortcut. Sijui umenielewa? Ukisema uende hivyo umenyooka utoboi. Sijui umenielewa vizuri rafiki yangu? Kuna upande wa pili, kuna shortcut.
Mungu amsaidie.
Amina.
Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, tuondokeni.
Mwenyewe nikafanya kazi nyumbani, sijafanya.
Sijui umenielewa? Sasa wewe rafiki yangu, je, wewe utaweza?
Mimi naweza ndugu yangu, yaani kwa maisha ambayo mimi nayapitia sasa hivi niko tayari kwa chochote kile.
Sasa sikia, kuna sehemu mimi nitakupeleka. Umenielewa vizuri? Nitakupeleka lakini sio kwa mganga. Hapana. Je, rafiki yangu, kwa ninavyokujua masharti utayaweza?
Wewe nipeleke, mimi siwezi kukutia aibu. Kama ipo nipeleke, mimi nitafanya kila ambacho kinachohitajika.
Unapenda kuitikia ukachukulia swala ni rahisi, lakini sio kama unavyofikiria. Lakini kwa kuwa una shida na mimi ni rafiki yako, lakini nikusaidia, au sio? Mimi nitakupeleka, sawa, ila sio leo wala sio kesho. Nitaandaa mazingira, zeni nitakupigia simu, tutaenda.
Sawa sawa, haina shida.
Umenielewa? Lakini hii tabia kuombaomba hii achana nayo.
Utafanyaje mwanangu?
Sawa fresh, lakini ngoja tuachie chochote mwanangu.
Shukrani lakini
Hiyo itakusaidia kwa leo.
asante mwanangu. Sasa uwezi kaongeza hata nyingine moja, mwanangu, hata moja.
Badilike sasa. Ndio mimi ninachokuambia, mikazo muhimu. Sawa? Mimi ni rafiki yako lakini mikazo jikaze. Ndevu hizo usimuona. Sawa? Sisi watu wa kiume vijana bado tuna nguvu. Lakini usione tunapambana, labda tuna kazi nyingi za kufanya. Sio?
Kwa sababu ya tamaa jamani.
Mama, kijana, msijali, kazi hii mimi nitaimaliza. Si mnaelewa? Kazi hii mimi nitaimaliza.